Baba yako hajui, mama yako hajui, lakini kwa kujifanya unayajua maisha, tayari umeshaanzisha mahusiano, uko chuoni na umeapa kufa naye. Halafu baadaye unakuja kuuliza watu eti presha inasababishwa na nini? Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Una miaka zaidi ya 25, hujui harama ya kitu chochote zaidi ya Instagram party, beach party, after school bash, Wasafi Festival, Tigo Fiesta na kadhalika. Hujui bei ya mchele wala unga. Wewe unajua bei za bando, supra, wigi na chipsi mayai na kachumbari. Umeenda UDSM na UDOM, basi ukiwa mweusi kama chupa ya Pepsi, lakini ndugu zako tunakuona kwenye mitandao umekuwa mweupe mpaka tunakufananisha na picha zako huku nyumbani. Wenzio wanawaza hela na kazi, wewe unawaza kupiga selfie, kuposti FB na Insta. Oh, mara status. Unapenda wanaume kuliko baba yako mzazi. Wakikupiga chini unaanza kutukana kwamba wanaume wote ni ng'ombe tu. Kubwa zima, umefika chuo ukanunua simu, umefungua magrupu ya mahaba ni uwe, na unajisifu kwamba wewe ni admin wa magrupu 10 ya WhatsApp. Wakati wenzio wanajisifu wamepandishwa vyeo kazini na mishahara na wamefungua biashara zao na zinafanya poa. Upo unajisifu na mambo ya piskali mtaani. Kwani nani kakudanganya kwamba piskali mtaani zitakupeleka mbinguni? Si bora uwe mshabiki wa Yanga kama mambo hayaendi? Hivyo basi utasema Mpoki na Richi na Isaya mna maneno makali sana. Kuna wengine mmeanza kupendeza baada ya kufika chuo. Kuna wengine mmeanza kutongozwa baada ya kufika chuo. Uongo kweli? Kuna wengine mmeanza kushika simu kali baada ya kufika chuo. Kuna wengine mmeanza kufahamika baada ya kufika chuo. Tena nyie wanafunzi wa chuo mna balaa zito, maana mnaonaga kuwa chuo ndiyo kumaliza maisha. Subirini muone mje huku mtaani, ndiyo mtajua maana ya
Nyuma geuka.
Kuna wengine tangu mmeenda chuo hata kwenu hamtaki kurudi tena. Kuna wengine mpo chuo mshaona ajira. Kuna wengine mko chuo bado mnakaleka ujinga kwamba GPA kubwa itakufanya upate kazi nzuri. Upo chuo lakini unajua mageto ya wanaume wote kila siku kwenye mageto ya watu. Subiri sasa umalize chuo ndio utajua umuhimu wa kutembelea mageto ya watu. Hivyo basi, umeenda chuo kuonyesha makalio au umeenda chuo kusoma? Umeenda chuo kufanya matangazo ya sura yako au umeenda chuo kutafuta mchumba? Umesikia kwanza takwimu za ukimwi? Ni kwamba maambukizi yameongezeka maradufu kama COVID-19 ilivyoongezeka. Umefika chuo tayari umeshajiongezea kazi nyingine kichwani ya kufanya. Hakika umeshapata mchumba na umemwahidi kumjengea nyumba na ikiwezekana umemwahidi kumjengea bustani hewani kama mfalme Nabopolasa. Wakati hapo ulipo boom lenyewe unakula huku ukiwa umeshika mkono kichwani. Unamwahidi mwanamke wakati unajua huna chochote na chuo hujamaliza. Unajiongezea majukumu ambayo hayana maana bila kujua matokeo yake ni makubwa kama tutazingatia law ya cause na effects. Upo chuo lakini klabu zote unazijua. Kwanza hutaki kupitwa. Wewe ndio mbea wa chuo, wewe ndio bisho wa chuo, wewe ndio brother man wa chuo. Hujawaza baadaye itakuwaje. Umeshaanza kujitengenezea stress na sumu mapema sana moyoni bila wewe kujua. Umejipa kazi kibao kichwani ambazo baadaye zinageuka kuwa presha na kisu kikali ama kisukari. Hivyo mapenzi ni kipengele. Mapenzi kila mtu yanamgonga kivyake. Mapenzi yanarani hii dunia kulingana na mtazamo wa Alikiba. Wewe unahonga smartphone tena Tecno kwa mwanamke huyo huyo. Kuna mwingine anahonga kiwanja, Wewe unajitia mjuvi kitandani, mwenzako mjuvi kwenye kuhudumia. Wewe unahonga, wenzako wanahongwa, na wake za watu wanapewa maisha mazuri kabisa. Kwenye mapenzi wewe huku unacheka, mwenzako anajinyonga. Mapenzi hayafundishwi chuo kikuu wala kanisani, ndiyo maana yalimshinda Samsoni. Amekwambia yuko tayari kuolewa na wewe baada ya kumaliza chuo. Kumbe kuna jamaa anasomesha, anasubiri amalize chuo amfanye kuwa mke. Amekwambia yuko single wakati kuna jamaa yuko naye tangu akiwa chekechea, wanapendana mpaka wanafanana sura zao. Hivyo basi, unamuona hana hela, kuna mwenzako hajampendea hela. Unamuona hana swaga, kuna mwenzako hajampendea swaga. Unamuona mshamba, kuna mwenzako hajampendea kingine, bali kampendea ushamba wake. Kwa akili zako za chuoni unamuita malaya, kumbe mwenzako anamuona Maria Antoniette, tena anakomaa, atampata lini? Ndio maana kuna wengine wanakufa kwa mapenzi japo hawatangazi redioni. Kuwa mpole na ujiongeze, penda kiasi au penda sana, ila tambua kupenda kiasi ni tatizo na kupenda sana ni tatizo. Maana mwanamke atakuacha kwa sababu huna kazi. Kizazi cha sasa kimekufa kifikra na kimtazamo. Maana kuna wanawake watakupendea kwa sababu una kazi nzuri, lakini kuna wengine watakuacha kwa sababu upo bize na kazi. Uko chuo kikuu, kuweni makini, msije mkasema Mpoki Richi Isaya hakuwakumbusha. Utaachwa wewe mwenye mashine, ataenda kuishi na mwenye kibamia. Lakini usishangae, maana kila mtu ana feelings zake. Baada ya miaka 4 ya chuo ndio utapata picha halisi, na ukija huku mtaani ni majanga tu. Hivyo basi, mko chuo na jamaa yako ama mpenzi wako, mnaishi kwa nguvu ya boom la ndali chako. Mnamaliza chuo, hakuna kazi mtaani. Umezunguka na bahasha zako mpaka umemaliza ofisi za watu, na ndoto zako kubwa ni kutaka kuishi kama Diamond, lakini kwa kazi za kuajiriwa. Demu uliyekula naye boom miaka 3 hakutaki tena, kapata sponsor mtaani. Ukizunguka kila ofisi hata upate kibarua, unasikia ule wimbo wa
Sponsor niachie mai wangu.
Una panic, unajaribu kumpigia simu mpenzi wako, unaambiwa
namba ya simu unayopiga imefungiwa.
Unaona haitoshi, unajaribu kumuuliza kwa majirani, unaambiwa
Huyo alishaolewa bwana na mchumba wake muda mrefu kinyama.
Unakuna kichwa na kuchanganyikiwa, unakosa faraja, unakosa ushauri, unakosa na kazi pia, unashindwa kula, kila kukicha mawazo, unajisahau, unajiuliza
nimekuja kufanya nini duniani?
Uamuzi wako wa mwisho, unajinyonga, unakufa. Watu wanaimba
kila jicho litakiri kwamba yeye ni Bwana.
Maisha yanaendelea. Hivyo basi, ukifuata kilichokupeleka chuoni, hakuna shida utakayokumbana nayo zaidi ya group work na coursework na purukushani za kina Kabudi Palamagamba. Chuoni bwana, kila mtu anajua. Chuoni bwana, kuna mambo mengi na ujinga mwingi, lakini yote hayo yanatoa funzo. Kuna ambao wanaachana na chuo wakiwa first year na first semester. Chuoni wakati mwingine unaweza ukaona kila kitu kipo sawa na boom ndiye mkombozi wa kweli. Ukifuata mambo yako utafurahi sana, lakini ukifuata mambo ya watu utalia sana. Mtu anajua history ya Diamond kuliko story ya babu yake aliyoko Nanjilinji. Hebu amka huko. Ukubwa sio kuvaa t-shirt za Born to Shine au Wasafi Classic. Umekutana na mwanamke anakupenda ukiwa na hela, ukiwa huna hataki mazoea. Umekutana na mwanamke ulimwambia sina hela, anakwambia
tuachane, nimechoka kuvumilia shida zako.
Hao wako chuoni na mtaani ndio wamejaa. Ndi ujana maji ya moto kweli. Amka, chemka kijana, ufanye mambo ya maana, jamii kutambue hata kidogo. Ndiyo, changamoto zipo, lakini ndiyo maana halisi ya maisha.
Ila usisahau mashamba kule kwenu, maana baada ya chuo kuna uwezekano mkubwa wa kwenda kulima viazi vitamu na maparachichi ya kisasa. Kumbuka, bichwa lisilo na akili ni adhabu kwa miguu. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.